Aliyekuwa rais wa pili wa taifa hili Daniel Arap Moi. Na Wakenya wamefanya safari kutoka kaunti za mbali kufika jijini angalau kupata nafasi ya kumwaga rais wa pili hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi bungeni. Wengi wakiwa Wakenya ambao walifaidika na ukarimu wake na wengine wakiwa wasomi wa historia yake. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua alitangamana na Wakenya ambao walifunga safari za mbali na kufika bungeni kumuaga hayati rais wa pili Daniel Arap Moi.
Wakenya walitoka mbali siku ya mwisho ya kuutazama mwili wa rais wa pili Daniel Arap Moi kumpa heshima zao za mwisho. Dina Aseyo katika umri wake amefanya safari kutoka Kakamega kumwaga Daniel Moi. Anamtaja kama mtu aliyewapenda watoto na kina mama.
Alinipatia pesa na mtoto wangu akamaliza shule Msingo.
Kando na kumsomeshia mwanawe, atasalia na kumbukumbu chungu nzima.
Siku ingine tena tulienda mpaka Kabarak kwa boma lake, sisi wa mama. Alichinja ng'ombe 7.
Paul Kipkemoi Kiprono kutoka Elgeyo Marakwet, ulemavu wa kuona haujamnyima nafasi ya kumwaga mzee Daniel Moi.
Tumekuja na huyu mwenzangu kaiti yangu, alafu anisaidia ananieleza, tumepika meza mahali penye mzee yako napikia heshima yake. Aende salama mpaka siku ile tutakutana na yeye.
Na Paul akamkumbuka Moi na mchango wake kwa watu waishio na ulemavu.
Hii furaha wenye walemavu saa hizi wako naye ni mzee ndio alianzisha.
Kumbukumbu za rais wa pili zimesalia miongoni mwa Wakenya kwa upendo aliokuwa nao kwa watoto na hasa mpango wa maziwa shuleni.
Kabila langu ni Kenya. Mtoto huyu ni mtoto wa Moi.
Jackie Macharia, mkazi wa Thika, anasema mwanawe alimkumbusha kisa Rais Moi alipompa ndizi kwa mkono wake mwenyewe maeneo ya Uthiru alipokuwa rais.
And because I loved my father, this is why I decided to come and pay farewell to him. Ingekuwa upendo wangu kumuona akiwa alive, but because I did not, let me see him in death.
Baada ya kutazama mwili kwa siku 3 sasa, kunao baadhi ya Wakenya wanaopanga kusalia jijini kuhudhuria ibada ya wafu hapo kesho uwanjani Nyayo, kisha mazishi yake Kabarak, kaunti ya Nakuru. Sheikh Twaha Omar, mkazi wa Mombasa, ni mojawapo ya Wakenya waliopanga kutembea safari hii hadi mwisho wake.
Tumekabidhiwa kadi ya kwenda Kasarani, hata kadi ndio hii niko nayo, nataka kwenda huko ni Nyayo. Baada ya hapo tutaenda kumshindikiza Nakuru.
Baadhi ya waombolezaji wana kumbukumbu dhahiri kumhusu Daniel Arap Moi.
Tulikuwa na changamoto wakati wa alishindwa. Watu wengi walikuwa wanauliza ule mama wa KANU atafanya nini na mzee ameshindwa, lakini nilisema Mungu utanisahau, niko na wewe, kwa sababu kulikuwa na pepo mingi ya siasa.
Lucy Sadera kwa jina maarufu Mama Kanu kule kaunti ya Narok anasema kuondoka kwa Moi ni pigo kubwa kwa nafsi yake.
Singeweza kukaa kama mzee ameondoka. Kwa hivyo ndio nilisema nitoke Narok niweze kuja kumuona.
Nakuja kuona huyu mzee yetu tulimchagua, na hata wa leo akienda washa tumshirikishe juu tuwezi kufika kwake Kabarnet.
Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, kaunti za mbali wametembea leo ikiwa ni siku ya mwisho iliyofunguliwa angalau kutazama mwili wa mwenda zake aliyekuwa rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi, wengi wakisema kwamba kutokana na mchango wake alipokuwa rais, basi wana kila sababu ya kumtembelea angalau kumpa heshima zake za mwisho. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.